Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Paula baada ya Rayvanny kuwa amemposti amona sikai kimya.
Ya, asingeweza kukaa kimya, na naweza nikasema ni comment moja ambayo imeweza kupata replies nyingi sana, kwa sababu yeye kwanza watu wana hasira naye, hafunguliagi comment kule kwake. Kwa hiyo wana vitu vingi vya kumwambia, lakini wanakosa sehemu, tutampatia wapi? Sasa ndo wakasema kwamba leo kaenda kapostiwa na mpenzi wake, na yeye kaja kushukuru, katoa shukrani kwa mpenzi wake. Sasa sisi wenye hasira, wenye ushauri, wenye maono, wenye nini tu tukashuke pale.
Wenye maono.
Watu wanajua mimi ninavyoonelea au ni maono. Yaani nyie mimi naona kabisa wewe hutofika sehemu yoyote, au ni maono. Kwa hiyo wamebidi waje washushe komenti zao hapo, waongee, wamshauri, jamani, angalia, mhurumie mwanamke mwenzako na utaachwa. Kwa watu wamekuja kumalizia hasira zao hapo hivi.
Sasa Rayvanny bwana, kama tulivyotoka kukwambia kwamba leo, siku ya jana aliamua kuweka wazi penzi lake na Paula. Na siku ya jana pia Paula alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa mpaka leo.
Ni leo, ni leo yani, ni leo manake ilipostiwa usiku saa sita,
Kwa jana usiku ya saa 6 jana usiku ya nimekubali. Alikuwa anasherehekea mpaka leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Rayvanny kama mpenzi wake amekuja na kumwambia kwamba amekuja akaposti picha 6 akiwa yeye pamoja na Paula, alafu na kuweka emoji za maua na kusema kwamba hata haya maua yanaona wivu kwa uzuri wako. Anasema happy birthday Paula. Baada ya kusema hivyo, Paula akaja akasema kwamba thank you slide. Akasema I love you so much. I love you I love you so much.
so much.
Baada ya kusema hivyo, comment za waja hapa ni nyingi. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda kuwasomea sasa. Kama ni ushauri, kama ni nini, kama ni nini. Huyu mwingine anasema kwamba Paula tulia, alafu hujui hata kujibu comment ya mtu. Huyu mwingine anasema kwamba kipendacho roho ndo hicho Paula, go baby girl. Huyu mwingine anasema kwamba Paula huna huruma hata yule, kwamba huna huruma hata na yule malaika wa mama yake, kwamba huna huruma hata na yule malaika pamoja na mama yake, na kuhakikishia utalipwa hapa hapa duniani mbele ya macho yetu. Tunaomba uzima tu.
Hivi, oh, hivi hii dunia hii, yani mtoto, yani, mtoto wa Rayvanny.
Nani huyo sasa? Yule malaika. Mtoto na mama yake.
Hivi kwani jua hapo na.
Yes, alitongozwa.
Kwa nini usimlaumu Rayvanny? Kwa nini hizi lawama simtupie Rayvanny? Huyu mtoto anamuonea kwa sababu Rayvanny ndo kampenda. Afu kwa maana yake angemkataa si ni nini, sawa anajua una mpenzi. Labda alimuuliza, je Rayvanny unampeleka wapi? Akamwambia nimeshaachana naye. Serious? Akasema kabisa, angalia chati za mwisho, ni chati kamwambia tusizoeane. Akasema okay, kama ni hivyo mimi mwenyewe nakuelewa sana kijana mwenye macho yake.
Huyu anasema Paula, sawa mama, ni wakati wako tamba. Mwingine sasa kwamba Paula, ningekuwa Faima ningekutumia jini nikuloge ukufe nisherehekee. Huyu mwingine sasa kwamba Faima sikupendi we binti, hujui tu. Na tena wewe utaachwa vibaya sana na wimbo utatungiwa, we subiri tu, jishaue. Kwanza nadhani utakuwa naye milele, pumbavu.
Na hasira yani. Sije, au ka Faima kamesha kodi majemedali au kamesha kodi masenali wa kwenda kutetea nanili ipenzi lake. Mbona sasa hivi Paula ushindwe kabisa katika jina. Tali sana.
Huyu hapa anasema kwamba upo sahihi kabisa, wanaofurahia hawajawahi hayajawakuta. Wanaume ni washenzi sana. Hapo anampenda kwa sababu hajazaa, ngoja apate mimba ndo atajua kaachwa. Tanasha Hamisa Zari Sembuse, yeye hajui tu wanaume. Yani hapo kama ana akili asibebe mimba sasa hivi. Unaona ushauri huo?
Mdada ushauri yani hapo leo kidogo hapo uwanja. Ndio maana nasema leo wataongea mengi sana wa ushauri yani kila mtu anatoa oni lake sasa hivi kwamba sasa leo kidogo tumempata, mimi namtafutaga siku nyingi sana niongee kwangu ya moyoni. Anamnyanyasa si mwanamke mwenzake, afikirie akiachwa itakuwaje.
Kwa sasa kwamba ni wakati wake wa kufurahia, mwacheni afurahie. Utafika wakati wake wa kilio, atalia tu. Siku zote mapenzi hayana dhamana.
Mtishie yani hapo Fahyvanny yani Paula akisema hizo comment anasema do, au ni kweli. Unajua kuna comment zingine unasoma unasema, au ni kweli. Hivi kweli Rayvanny ananipenda kweli? Anasema unaona huyu hapo alivyosema huyu mpaka anaanza kulia kabisa machozi. Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Paula mami, Achana na watu hawajui kwenye mahusiano kuna kuachana pia. Fahyma hawajui kwenye mahusiano kuna kuachana pia. Fahyma waliachana na wala kuachana kwao hujasababisha wewe. Anasema wewe na imani umewakuta walishaachana, hata huku nje ya jamii yapo tunayaona tu, wasikushupalie sana wewe. Wewe endelea na maisha yako. Anasema safari kwamba maisha ni safari, omba sana kama ni mume wako atakuwa, achana na watu wana wivu tu,
Wenye wivu zao kuachana
kwamba wewe kusababisha uachane, uliokuta wameshaachana.
Yeah. Kwa maana yake wa kulaumiwa hapo ni Rayvanny, sio mtoto mnamsingizia, mnamtwika mzigo ambao sio. Na hapa kitu ambacho mimi naamini kabisa ndo wanazidi Rayvanny, yaani kama wanamchochea Rayvanny azidi kumpenda yule mdada, kwa sababu ya maneno kama haya, si nini utaachwa tu. Rayvanny sema sasa kama watu wanasema hivi nitakuja kukaibisha watoto kwa watu bure nikija kukaacha. Watu nikastili, tuendelee kujistiri wote, nisiye kamwacha mtoto watu nikawa na skendo. Na Rayvanny wanamsifia sana, ni mwanaume ambaye hana skendo kwa kuachana chana wanawake. Watu wakwambia vitoka amekuwa na Rayvanny, mshakusikia na mwanamke mwingine? Hana. Kwa maana yake ni mtu ambaye ana true love, ile anakuwa na upendo wa kweli kabisa. Kwa hiyo Paula anaweza kama amepata mwamba mmoja ambaye ana mapenzi ya kweli.
Sawa kwamba wewe una mtoto alitelekezwa, anasema subiri sasa huyo bwana wako naye aje akutelekeze ndio utajua ujui.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Paula, hata sisi tunaachana, tunaanzisha mahusiano mapya. Sembuse Rayvanny na yeye ni binadamu bwana, songeni mbele, mwambie Rayvanny nampenda sana kama msanii wangu bora Tanzania, siwezi pita bila kulike YouTube na Insta. Anasema kwamba hatununui views sisi, one love brother.
Okay.
Tumeasa kwamba kwa umri wangu nishateleza na nimeshatelekezwa, kwa hiyo hakuna kipya sasa hivi, yote ni ya kawaida tu hapo kwenye umri wao, wa enjoy tu, tuacheni wa enjoy. Huyu mwingine anasema kwamba hana huruma, azini yeye kwamba hana huruma, kwani ni yeye ndo amewaachanisha. Anasema kwamba maybe she was supposed to become Rayvanny's relationship advisor baada ya Fahyma kuachwa. Anasema wewe tangia uanze kudeti hujawahi kuachwa. Anasema kwamba kwa nini Paula mnamwandama sana jamani, mwacheni mtoto wa watu ale bata. Huyu mwingine anasema kwamba mtaachana tu. Anasema kwamba yatamkuta kwamba yanatukuta sana, sio kwangu, sio kwako, sio kwao. Kwenye mahusiano kuachana ni kitu cha kawaida sana, ni matokeo tu baada ya mahusiano. Waacheni wa enjoy. Wakichokana wataachana. Atakuja mwingine naye ataenjoy kwa muda wake, na yeye pia Fahyma akaenjoy kwa muda wake. Imeisha hiyo. Atakuja Paula ataenda, muda wake utaisha. Ukiisha atakuja mwingine. Yote ni matokeo tu. Kuachana na kuoana, kuzaa na kutozaa, yote ni matokeo ya mahusiano.
Kweli kabisa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.